Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, katika kipindi kama hiki cha watu kukaa majumbani na kuingiwa na hofu na wasiwasi, kila umuonaye ana tension kubwa sana kuhusu vipi haya mambo yatakuwa. Katika wakati kama huno, tuelewe kuwa sisi tuna Mungu ametuumba, na kwa sababu moja ama nyingine henda ikawa ni kosa ambalo niko nalo mimi, uko nalo wewe, ako nalo mwingine, ikawa imesababisha majanga kama haya kuenea katika dunia mzima. Kwa sababu yawezekana kosa litakalofanywa na aliyoko upande wa magharibi, madhara yake yamfikie mpaka aliyoko upande wa mashariki. Kuyazungumza haya ni kwamba najinasihi mimi mwenyewe nafsi yangu kwanza, dhaifu, asi, kadhalika kunasihi wewe ndugu yangu ambaye waishi katika kipindi kama hiki. Ni lazima toka hapo, ni lazima, lakini sasa hivi ni lazima mara zote kutubia tauba ya uhakika kwa Mola wetu. Ni lazima tutubie tauba ya uhakika kwa Mola wetu. Hili ni suala la kwanza. Wakati tutakapokuwa tumetubia tauba ya uhakika kwa Mola wetu, tauba ya uhakika ni vipi? Kwanza tujitoe katika makosa tunayoyafanya, tujinasue katika haya makosa, tusiyaregelee, tusiendelee nayo. Pili, tujute kwa nini tumefanya makosa kama yale. Tatu, tuazimie na tumwahidi Mwenyezi Mungu, tumpatie promise Mola wetu ya kwamba likiwa hili janga liko, likiwa limeondoka, sisi makosa ambayo tumeyafanya hatutorejelea tena. Sawa liyo ni kosa la mtu kumdhulumu mwenzake kwa upande wa mali, sawa liyo ni kosa la mtu kumdhulumu mwenzake kwa upande wa nafsi, sawa liyo ni kosa la mtu kumdhulumu mwenzake kwa upande wa heshima yake mtu, sawa liyo ni kosa lolote litakalokuwa, liyo ni kosa ambalo lina mafungamano kati yako wewe na Mola wako aliyekuumba, ama ni kosa lililoko kati yako wewe na viumbe wenzako katika makosa yoyote, madhambi yoyote. Sawa liyo ni kosa kwa viongozi kuwadhulumu raia zao. Ni lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu na tutubie toba ya uhakika. Hapa hakuna tena masala ya kujipretend, masala ya kujifanya, masala ya kuvaa kanzu na kofia tukajitokeza mbele ya watu na tukazungumza na mtu kwa madhara akaonekana yuwang'ara. Yale ni viumbe wa kuona, yani viumbe wa kuona. Viumbe leo hawakusaidii kitu, viumbe leo hawakusaidii kitu. Mipaka ishafungwa, hakuna anayeruhusu kumpokea mtu ambaye si wa nchi yake, bal walioko katika nchi pia kupokeana pia imekuwa ni uzito, na kusaidiana na watu kutembeleana na kushirikiana. Kwa hivyo masala ya kujipretend, kujifanya, hayo yashakwisha, yashapitwa na wakati. Ni lazima katika kipindi hiki turudi kwa Mola wetu, tauba ya uhakika, tauba ya kujifanya kwamba watu wamekusanyika na wakawa wakukusikiliza, umevaa kilemba, umevaa juba, umekaa mbele ya msikiti. La, haya ni masala waweza ukayafanya kwa madhhar, watu wakakuona, lakini sasa hivi ni wewe na Mola wako tu, na huenda ikawa sababu ni mimi ama ni wewe. Ni lazima katika kipindi hiki tutubie kwa Mola wetu tauba ya uhakika. Mosi. La pili, katika kipindi kama hiki tuache kabisa na tuweke mbali kabisa na tuepuke kabisa masala ya mzaha, kutuma vibonzo, si comedy gani hii ya kueleza masala ya corona, sijui wewe watoka wapi, wakwambia mimi nimetengezwa na Mwamerika, sijui ni Mchina, mimi nilikuwa nikinywa supu ya popo, sijui nikila mbwa hali ya kuwa yuko hai, ndio ikaenea na kupelekwa vibonzo wa kuchekezana. Si wakati wa kucheka, hili ni janga la dunia mzima. Ibn Khaldun asema ukiwaona watu wakati wa majanga wakithirisha maneno ya kuchekeshana, basi elewa kwamba watu kama wale wameghafilika na ni watu ambao wamewekwa mbali na Mungu, Na ni watu ambao wao hawana mipangilio yoyote ya duniani wala ya barzakh wala ya kesho akhira. Na watu kama hao ni mfano wa watu ambao wapelekwa katika mauti na hali ya kuwa wao wamelewa, ni walevi, hawajielewi. Kwa hivyo masala ya dhihaka na masala ya maskhara tuyaweke kando, turudi kwa Mola wetu tauba ya uhakika, tuache dhulma tulizonazo, tuepuke madhambi tulionayo. Masala ya maskhara na ya shere na ya kejeli tuyawache, tuyaweke kando, tuzungumze na Mola wetu. Asa hiyo ni mlango haujafungwa, na mlango kwa ummati Muhammad haufungwi. Ummati Muhammad ni umma marhuma, hakuna janga ambalo kwamba litaenda milele na litawaangamiza ummati Muhammad moja kwa moja, bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa atutaka turudi kwake yeye, na ametufungulia mlango huu wa mtihani ili tupate kutanabahi, tuingie na tanabuhi, tuweze kurudi kwake yeye. Na madamu ni ummati Muhammad, tukirudi kwake yeye Mwenyezi Mungu ataturahamu. Mwenyezi Mungu aturahamu kwa rehema zake, na atustiri kwa stara yake, na atusamehe makosa yetu, na atakabalie toba zetu, na atuondoshee janga kama hili katika dunia mzima kwa haraka upesi. Mola wetu turahamu kwa rehema zako, wewe ndio unawarahamu na unawasikitikia wema na waovu hapa duniani. Twakuomba kwa jina lako hilo na kwa sifa yako hiyo ujitokeze kwa waja wako kwa sifa kama hiyo, uturahamu sisi wabaya na uwarahamu wale ambao ni wema katika sisi, na kwa baraka ya wema tulionao na kwa utukufu wao mbele zako, tuomba na sisi ututie katika fungu lao, utusikitikie kwa sikitiko lako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.